Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Desemba 31, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema kuna maswali mengi sana. Saido Boko balaa, kocha afichwa ushuani. Bigirimana sasa aishika pabaya Yanga, Simba Yanga ijayo Aprili tarehe 9. Duni du Pele kuzikwa gorofani ni balaa balaa. Bwana, tukutane pale pale, muda ni ule ule, tuweze kumuona Fiston Mayele leo. Bwana, gazeti la Nipashe nalo linasema Simba Sport Yanga dimbani Aprili tarehe 9, Simba na Yanga tarehe 9 Aprili. Rais Samia aungane na wadau kumlilia Pele anayetarajiwa kuzikwa. Gazeti la Habari Leo michezo nasema Saido Boko moto, Rais Samia amlilia Pele. Gazeti la Jamvi la Habari nasema waziri mkuu asema anzisheni majukwaa ya kiuchumi, wasiopanda miti kwenye maeneo yao kuchukuliwa hatua. Na gazeti la Habari Leo michezo na Habari Leo nasema Samia atoa ekari 126,040 kwa wananchi. Majaliwa ataka majukwaa ya kiuchumi ughaibuni. Gazeti la Machinga sema Ditopile awatolea uvivu wanasiasa uchwala. Gazeti la Nipashe nasema DC kulipa milioni 80 kwa udhalilishaji. Gazeti la Mwananchi linasema zigo la wananchi kwa Samia 2023, wanasayansi wa Tanzania kutamba kimataifa. Gazeti la Uhuru nasema mateso ya mtoto alilishwa kwa mpira. Majaliwa ataka majukumu majukwaa kiuchumi ofisi za ubalozi. Gazeti la Nipashe pia ya Nipashe tayari ambao unasema Chadema yazidi kulia katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Chadema wanataka tume katiba mpya. Na kwa leo sina la ziada na magazeti haya ya leo. Basi nasema asante kuweza kuwa na mimi naitwa Gibson Paul, asante.